Kipigo hiki kinakuwa ni kipigo cha pili mfululizo kwa Young Africans, lakini inakuwa ni kwa mara ya kwanza tangu Januari mwaka 2020 Yanga kupoteza michezo miwili mfululizo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Januari 18 walifungwa na Azam FC bao 1-0, lakini Januari 15, 2020 walifungwa na Kagera Sugar mabao 3-0, na toka pale Yanga pia alikuwa hajawahi kufungwa goli 3-0.
Goli moja.
Isingekuwa goli la Mzize, inawezekana rekodi ile ambayo iliyo Kagera ingefikiwa na Tabora United, lakini walipata bao ikawa ni tofauti. Chini ya uongozi wa Engineer Hersi, hiki ni kipindi kigumu kwake tangu awe madarakani kama president, timu ikipoteza michezo miwili mfululizo.
Yes, sahi.
Mara baada ya mchezo kumalizika, afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe alizungumza matokeo ya mchezo, lakini hiki ambacho wanakipitia, akisisitiza ya kwamba imekuwa ni surprise kwa watu wengi, lakini kwa sasa wao wanajipanga na michezo ambayo inafuata ambayo ni mchezo wa ligi mabingwa mara baada ya kumalizika kwa international break. Huyu hapa Ali Kamwe, uchambuzi wake baada ya mchezo hapo jana.
Tuseme kwanza alhamdulillah, mechi imemalizika salama. Haikuwa siku nzuri kabisa kwa Young Africans siku ya leo. Haikuwa siku nzuri kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho ya mchezo. Matokeo ya leo ni matokeo ambayo mchezo wa mpira miguu umekuwa ukiyatoa kwenye moment tofauti tofauti, lakini ni mshtuko pia kwa Watanzania wote wanaopenda, hata nyinyi waandishi wa habari mmeshtuka. Si matokeo ambayo kila mmoja aliyekuja hapa aliyatarajia, lakini ndio football. Football imekuwa na tabia ya kutoa matokeo ya kushtua kama hivi. Kwa nafasi yetu kama uongozi wa Young Africans, hii ni mechi ya pili mfululizo tumepoteza na ni nafasi nzuri kwetu sisi kwenye kipindi hiki cha mapumziko ya ligi, pisha kalenda ya mechi za kimataifa kwa maana ya national team, kufanya tathmini ya kina ya wapi tulipotoka, wapi tulipo, na tunafahamu tunaelekea kwenye mechi ya Champions League, mechi ya kwanza ya makundi ya nyumbani dhidi ya Al Hilal. Kwa lazima tufanye assessment yetu vizuri ili sasa tukaamkie hapo. Hizi mechi mbili ambazo tumepoteza hapa ni pigo kubwa kwetu sisi na limekuwa kama funzo kubwa kwetu sisi, lakini ni nafasi ya sisi uongozi kwenda kujadili na benchi la ufundi na wa players kwa ujumla kuhakikisha tunaamka kutoka hapa kwenda kwenye mchezo wa kimataifa tukiwa na nguvu kubwa sana.
Bana, huyo ni Ali Kamwe akizungumza kuhusiana na yale ambayo yametokea kwenye mchezo, akiweka wazi kwamba kama uongozi na benchi la ufundi na wachezaji watakaa kutazama hiki ambacho kimetokea, lakini pia watahakikisha wanarudi wakiwa strong zaidi kwenda kwenye michezo ya kimataifa.